Kwa sababu mgonjwa amepelekwa kufanyiwa kitu ambacho hakuelezwa. Kwa hiyo consent ni muhimu sana. Usimfanyie mtu kitu ambacho hajaelezwa akakubali. Sisi tunasema kwamba sisi ndio wataalamu tunajua kila kitu, lakini wananchi hawa wameelimika sasa hivi. Kwanza anapokuja kutibiwa na Google. Na Google, nikifika natakiwa, na siku hizi kwenye Google kuna steps zote. Takiwa nikifikwa nielezwe hivi, alafu nitatolewa damu, alafu itapelekwa majibu baada ya muda gani? Baada ya masaa 4. Anakwenda umwambii chochote, anashangaa tulete mkono. Sasa mwingine atakupa ule mkono, utamtoa unachomtoa, alafu atakugeuzia kibao. Kwa hiyo consent ni muhimu sana. Kingine ni kufanya kazi ndani ya scope. Kuna manesi anesthetist hapa, maana ndio wao sasa hivi kasheshe kweli kweli. Wapo watu wa anesthesia? Wapo eh? Tena wafadhali ni wadada, maanake wakaka sasa hivi hatari.
Wapo na wakaka, sio wa kwake leo sijawaona.
Ni hatari sana, kwa sababu wamebadilisha kuwa maanesthetist sasa hivi ni masajoni. Wanafanya herniorrhaphy. Anakuambia hata siza tu mimi naweza kufanya. Wakifanya hizo herniorrhaphy wana perforate. Matokeo yake sasa wanaingia kwenye mkenge. Mwezi mmoja au miwili iliyopita kuna muuguzi amefungwa miaka 15 kwa sababu alifanya herniorrhaphy akaperforate utumbo. Mgonjwa akakaa siku 3 nyumbani, tumbo hili kupelekwa hospitali akafa, akaenda kushtakiwa. Miaka 15 amefungwa. Na alijifanya yeye surgeon, kafungua kidispensary kijijini, anang'oa meno, anafanya laparotomy, anafanya herniorrhaphy. Ni EN, alimaliza mwaka 2013 kwenye School of Nursing fulani huko. Kwa hiyo alikuwa anafanya kila kitu, akaperforate. Sasa hivi yuko jela miaka 15. Tunasubiri tu miezi 3 ishe afutwe kabisa kwenye daftari. Sasa kama ameingia na miaka 35, akitoka huko si mzee amesha staafu.